Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.
Mtihani huu. Aka! Au ndio hiyo sinema tunamoda kuonyeshwa? Maana mama na mwana mabio hayo. He, Kiamboni pameingia jambo. Kaa mtihani gani huu? He. He, he, hatari hii. Aka. He. Ha, he. Hatari. Mama. Manake he, Bitunu mwaka huu ana mambo. Maana ndio hilo jambo. He, natamani kama nilijue. He. Ah, wallahi lazima mtihani. Maana jambo kweli kweli mtaani kumwingia mambo. Jambo ndio hiyo show ndio kuonyeshwa. Naona kama ndio show yenyewe ndio hii. Mbona mwaka huu hatari? He.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini. Umeingia kwenye nyumba ya mwanao, nondo za chuki na mabango ya jeuri.
Jamaa, sasa ile ndege inatokea pale.
Mikononi
Mbona shakuwa mtihani mwaka huu? Vitu hivi vyote vitakatokeza kwa sababu ninaongeza mke? Au kuna jambo gani kubwa ambalo kwa nataka nikuta mimi mara hii? Mbona mara hii Mpemba nishahusudika? Hii kuzalilishana ndio mtu mzima kukimbia namna hii. Ushakuwa mtihani hiyo. Eh, mama.
Acha mwanangu. Hebu simama.
Mtume.
Nimeshachoka mwanangu.
Mama, kitu gani kwani kimetokea?
Meka sijui. Mimi mwenyewe pale nimekuja namkuta Mpemba ndani. Mumeo utakuwa mwanga. Mwanangu mumeo mwanga.
Sasa mama, maana hicho kitu kinatokea mimi hata sijui kitu gani. Wewe ndio unapoenda pale. Na yule mume wangu kajuaje kama sisi pale tunaenda? Eh? Mpaka kumkuta pale na wewe nimekukuta pale. Wewe ndio unaambia kitu gani pale? Kuna kitu gani kimetokea pale?
Mwanangu mimi sijui. Hiyo tena itakuwa hadithi ya guruguru. Mimi mwenyewe ninakuja pale nimemkuta. Na mimi ndo tukaanza kulumbana. Mbona wewe nakukuta hapa? Akanambia mimi na wewe mbona upo hapa? Huo ni maajabu mwanangu.
Sasa mama, nani aliyomwambia kama sisi tuko pale? Eh? Kajuaje kama sisi tunakuja pale? Si mtihani huu.
Kwanza nimechoka. Nimechoka mwanangu.
Mauzauza gani mama yako?
Hata sijui mimi, hata sijui.
Kuna kitu gani ulichofanya ambacho hakijulikani mpaka kutokea mazahma kama ile mama? Eh? Alafu mbele ya mume wangu. Nitaenda kueleza nini mimi mama? Nitafikaje, nitarudije kwa yule mwanamume mama mimi?
Mwanangu tulia kwanza, twende nyumbani tutakafakari kwanza. Tufanyeje hata urudi kwako. Hatari hii mwanangu.
Mama mtihani. Unafikiri mimi nitarudi kweli mama? Si ndio talaka hii naiona nje nje mama, mwanamume yule kashajua kila kitu tunachokifanya mama.
Poa mwanangu. Poa moyo mwanangu. Tutamshinda kwa kura. Maana yeye kajuaje pale? Eh? Tutamshinda tu. Hebu twende kwanza. Twende.
Lakini mama mimi sina imani tena, sidhani kabisa yani.
Sasa mwanangu tena imekuwaje mambo hayo tena kulumbana?
Hey, mama asema wake we hamuoni wangu yu wapi we kamfichwa nani ntakaumia roho yangu mie. Mama aliponizae asema mwanangu kuwa uyaone, akanikabidhi jana nani yake mtoto wangu we kuwatibu wangu we.
Shida nyingi, ugumu mnaopitia mnauona, na mimi sitaki kukubali kushindwa. Nataka haya mambo yote yakaja hapa, halafu mambo yakishakuja hapa niyasambaratishe. Nadhani Wakulungwa sasa kuna matumaini ya kuweza kupata mwafaka katika majibu yangu. Sasa naona mwelekeo na mambo yanaenda vizuri. Nataka haya mambo niyamalize. Chogo wachogoe. Chogo wa... Safi. Asema we umwanga na uona we, eti kweupe kwangu mimi hakuna hata nyota sizioni we, hata kama kuna kiza hicho we, leo muwafaka wasema mama we, asema kwangu mie we, haya nataka majibu. Ehe, haya na wasubiri. Mzee Heri. Mzee Heri tena. Sawa, japokuwa nimeshtuka, lakini sawa, najua hakutoharibika kitu na hakutokwenda upande kwenye haya mambo, wakati majibu yamekuja Mzee Heri. Sawa. Sema kingia mwaniona we yawa mina upenyu kasema kingia mwaniona we yawa na asema kingia mwaniona we yawa na we kingia mwaniona we yawa na upenyu.
Weke wangu we. Mbavu kweli. Weke wangu. Hey. Mpaka sasa hivi hajarudi huyu. Weke wangu we. Hey. Huyu hajarudi eh? Hajafika kwa huyu, hajafika kwangu. Baada ya kutoka kule mbio hajafika kwangu. Huyu kafikia wapi huyu? Na kanitoka mlango hata kuukomea kanshindwa. Hey. Huyu kwa jinsi ilivyo huyu. Huyu kwa mama yake. Kwa jinsi ilivyo huyu kwa mama yake. Weke wangu we. Weke wangu. Ah. Sijui nikanchukue huko huko. Huyu kwa mama yake tu huyu.
Ni hakika sikujua kama mapenzi matamu hivi Habibi zima lifa mambo, nashukuru.
Ah, Sada mzima safi, uko poa?
Untoka
Natoka hapo kwa Bimwatima mie tena.
nawe kwa kuranda sasa. Niambie mpenzi.
Ah, shogangu nikwambie tu, ulichonifanyia si kizuri.
Ehe.
Sada, ulichonifanyia sijapenda. Siku hizi kwa umebadilika kiasi hicho shoga yangu, ndo umekuwa hivyo, hata wageni kwako huwataki.
Nimekuja kwa wema tu. Mimi nilikuja kukushukuru kwa vile ulivyonisaidia, lakini mwenzangu ulivyonifukuza kama hunijui, ukanikurupua kurupu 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 nitoke. Sada ndugu yangu, mimi na wewe tumetoka mbali, sio kuishi kama hivyo. Yaani wewe unamwonea wivu ule mume wako, unafanya gubu kisa na sababu, unahisi mimi nitakuchukulia mume wako. Mimi siwezi kufanya kitu hicho hata siku moja. Ushanisikia? Lakini unachokifanya Sada sio kizuri. Kama mume wako aliweza kuongeza mke wa pili ambaye ndo wewe mke wa pili, basi hata watatu na wanne anaweza kuongeza. Wivu wala kuwa nao shoga yangu, punguza.
Mama, umemaliza umeweka kituo? Maana nikuulize, umemaliza umeweka kituo? Kwanza unikome, hilo la kwanza. Hapo hizi stori za kuongeza mke wa pili na watatu na wanne nazisikia sikia tu. Kumbe ndo unamshawishi mume wangu ongeze mke wa tatu eh?
Mie
Kumbe hapa naongea na nani? Naongea na mbingu au naongea na ardhi? Nakwambia hivi, kuanzia leo hii tukionana njiani nisalimie. Ukijisikia sio lazima. Hujaniona usinipigie hata simu pale kwenye kibanda changu. Mama, sikwambii kuja hapo. Njia. Naomba unisikie, njia. Narejea tena kwa faida yako. Njia pale sitaki upite.
ndoa tu hiyo mama.
Mume wangu namjua mwenyewe. Iwe ndoa, iwe ndoana. Mume wangu namjua mwenyewe. Sawa eh? Nifa na kuheshimu tafadhali.
Sada wewe. Sada kwa mume gani wa kumwonea wivu?
Tena tafadhali mama, tafadhali usinipandishe mizuka hapa sasa hivi ninaenda dukani. Sawa eh? Awe na wivu wangu, niwe sina wivu wangu. Unanisikia mama?
Unatukataa ndugu zako kwa sababu ya mwanamume.
Sina shida ya ndugu, mume ndo aloniweka ndani, sio ndugu. Ndugu nimekaa nao miaka mingapi? Wamenipa nini? Kimenisaidia nini?
Sawa mama.
Udugu utafanya ushoga uvunjike kwa sababu ya mume tu.
Sawa.
Tena nakuomba tafadhali sana, na unistahi kuhusu mume wangu.
Sawa.
Yaani hizo stori zako za mume wangu, yaani wewe mume wangu sikataka kumtaja katika mdomo wako.
Haya.
Mama samahani, unaweza kwenda maana ushantibua sasa hivi akili. Kwa mmekosa tu kuongea mume wangu atengeza mke wa tatu na wanne, angeze mke wa tatu na wanne kwamba haoni hao. Kwa taarifa yako hapa ndo kashafika.
Hatari.
Mbavu wewe. Yaani watu wamekalia ujinga tu huko mitaani. Mtu anakaa baada akafanya yake ndio kwanza anaanza kwanza mumeo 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 na usije kwangu.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.
Tume. Mwanangu, umeona dhahma ile kwa mganga?
Nimeiona mama, maana sijawahi kuona haya mambo nilokutana nayo. Mbona mtihani, sijui mtihani gani unataka kutukumba sie.
Ile hatari. Tena hatari, ukisikia hatari ndo ile. Sijapata kuyaona mimi mambo yale kwa mganga kufanyika vile.
Yaani hapa unaponiona mama, yani lile bonge la fedheha, yule bwana kashajua kila kitu kinachoendelea, kila kitu tunachokifanya kashakijua. Mi hapa akili yangu yote haipo, sijui narudije huko nyumbani, yule bwana sijui. Ah! Wallahi nimehumiwa.
Wewe unasema maneno hayo. Mi hapa mtaani sijui nitatizama tizama vipi na yule bwana mdomo wake kama mpiga tarumbeta la jeshi.
Mama, wewe unasema utasizama vipi? Mi hiyo ndoa yangu nitaiweka wapi? Kwa sababu naiona hiyo tayari. Mi ndoa yangu ishavunjika tayari. Yaani ishafika mwisho kabisa. Yule bwana mtu wenyewe tangu mwanzo alikuwa anatafutia sababu, na sababu yenyewe ndio hiyo hapo kashaipata. Mitihani ndio hiyo ilitukumba. Wewe unafikiri hiyo kurudi huko nyumbani, mimi sasa hivi mama narudije? Narudije?
Hapana mwanangu, usijali wala usibabaike, kwani mimi nakupigia kifua wewe mwanangu. Shanielewa? Pale hung'oki, pale huondoki, pale haachwi mtu, pale hakuachi ukaache magombe. Wewe ndio ulomfaidisha pale. Yeye kaja kujichomeka tu kama kijiti cha muhogo, ukaondoka kwa viache vile vitu. Abadan, huviachi tena, huviachi haswa. Subiri nikachukua maji ya kunywa, ushushe kiu, ukisha nitakijua mimi cha kukifanya. Bado mesijeshi tena, sitokwisha mpaka nijue kang'oka yeye.
Haya, nipe matumaini tu, lakini kwa hili sidhani.
Naiona hivi mimi ndoa yangu imeshaisha.
Mama kwetu mbili wa porini,
Maana hata sijui nifanye nini haki ya Mungu.
weka mbali zile mbinu za kijini.
Fedheha gani hii?
Shoga yangu nataka nikuhadithia alionikuta.
Nawishi umbea. Ah, nini tena?
Wallahi nakujua kama ungekuwa wewe. Sijui hata ingekuwaje. Bibi wewe, si nimekutana na Sada.
Kuna nini?
Shoga yangu hapo anaenda zake dukani na mimi natoka kwa Bi Mwatima. Nikamsimamisha, nikamuuliza, bibi wewe ulichonifanyia siku ile ndo kizuri. Kitu gani? Shoga kaja juu. Nilienda kwake kwa kwenda kumpa shukrani kwa yale matatizo yangu yale alionisaidia. Si akatokea mumeo vikoti vile.
Nakumbuka.
Shoga nilifukuzwa kama paka.
Na huyo mumewe
Mumewe Sada.
kakufukuza Sada?
Wallahi kama hanijui.
Sada sa?
Yaani mtu yoyote nitakayemwambia hatuamini. Ule ushoga wetu tuliokuwa nao tangu enzi hizo toka nikutoke, hatima yake nimefukuzwa kama sijulikani kwetu.
Kisa mume.
Kisa mume kaja mume toka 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 toka. Sasa alikuwa ananisalimia salimia pale, ananiuliza, shoga ndugu yangu kabadilika. Sada kabadilika tena, ndoa imembadilisha, kabadilika kweli kweli.
Kwa mume gani kwanza? Maana nianzie hapo. Kwa mume gani?
Si vile vikoti na vile vikofia vyake vyekundu akipita tena kama sababu. Anaona shoga hakuna hapa, ndo nimepata bibi. Upo?
Unauishi visa.
Haki ya Mungu. Yaani siku ile niliumia. Niliumia hivyo kwa sababu ukitizama siku hizi Sada haendi kwa mtu. Siku hizi Sada litokee jambo hapo kiwamboni kwetu humuoni, kisa anachunga mume, ana wivu kupitiliza. Ana wivu hivyo.
Maana nashindwa tena kuongea kwa sababu nashangaa Sada huyu
Hivi ninavyokuambia, kanaambia kwake pia nisiende.
makubwa
Ile njia nisipite.
makubwa
Shoga tumefikia huko. Upo?
makubwa.
Yani.
Maana kwanza nikiangalia kwa mume, mume gani? Mume yupi?
Mpagawisha huyo huyo. Hivyo hivyo akipita na vikaniki vyake. Anampagawisha shoga, haelewi.
Mimi kwanza nikifikiria huyo mume mwenyewe ninavyocheka ananichekesha, sio kusema leo kweli.
Mimi namwambia, lakini kwa hivyo leo nilikuwa nao natamani, yani natamani kama kesho aingie mke wa tatu. Wewe unakumbuka siku ile yule mke wa kwanza tu shaghala albala, unakumbuka tulivyokutana naye pale njiani alivyotupiga?
Na yule bwana anavyopenda wanawake, yule bwana anavyopenda wanawake,
Hebu chota kwanza, maana umbea hauishi.
nakuhakikishia huu mwezi hauishi. Atalia Sada.
Maana yule bi mkubwa anakwambia wewe wewe, tukapigwa kikubwa tukatupwa huko.
Sada. Mimi nakwambia Sada atalia.
Yes.
Atalia kama alivyo huko yule bi mkubwa, basi na wewe we subiri. We subiri.
Lakini kanipata shoga. Maana pale mtu alijisikia aibu, pale kwa cha kufanya tu.
Shoga yangu lazima ujisikie aibu. Lazima ujisikie aibu. Soma sana, lazima ujisikie aibu. Maana huko unapopenda umbea.
Hatari. Basi kwenye umbea basi tu ndio amenikuta.
Ulianzia nini shoga yangu kama si umbea? Ninakujua.
Maliza twende tukapeleke maji.
Ondoka. Zote. Kwani kujua wewe shoga yangu? Huna chengine. Huna chengine. Ni umbea tu.
Umbea hapo.
Tunu. Tunu. Ehe. Moja uli sana wewe huyu nakuita uitiki.
Haya, hukutoshwa vituko ulivyotufanyiwa kilingeni kwako, bado unakuja na hapa kwangu.
Kwanza shuka chini ndio ongee na mimi.
Inavyoonyesha sasa hivi unaitaka roho yangu, si ndio?
Mimi sina hayo mambo yako, mimi sijana hilo kabisa. Ninachotaka mimi kujua tu, Mzee Heri unamjua?
Ilo jina la Mzee Heri limefika fikaje kwako? Na huyo Mzee Heri anataka nini tena kwangu?
Silo swali nililokuuliza. Nilichokuuliza mimi, Mzee Heri unamjua? Wewe haupaswi kuniuliza kwamba mimi jina la Mzee Heri limefikaje fikaje kwangu. Hayo niachie mimi mwenyewe tu. Moja jibu, unamjua Mzee Heri unamjua?
Haya, mangu mimi nataka nikuulize swali, maana ninakuja hapa kuja kumchukua mke wangu.
Lakini nataka nikuulize swali, huyu mganga hapa kamfuata kitu gani? Kwa sababu mlipokuja kule mkaniona kwa mganga, mnaambia mie ndo nshirikina na waroganie. Leo nishakuja hapa, nishakuja nkuta mganga kwako. Kankuja fuata kitu gani?
Mimi naona mnanizonga. Hayo mambo yenu mimi siyaelewi. Nataka kujua tu Mzee Heri. Mzee Heri. Mimi ndo swali langu hilo tu, Mzee Heri wewe unamjua?
Mzee Heri?
Ndio.
Wewe Heri kunafahamu vipi wewe?
Wewe unataka kujua kweli?
Ndio maana akakuuliza.
Yaani kama nitaamua kukwambia ukweli na kama nitauzu niache.
Hayo yote hana haja.
Niache. Nilikuuliza kwanza kuhusu Mzee Heri umenyamaza kimya. Niache. Mpemba, ukitaka kujua Mzee Heri namjuaje au ukitaka kumfahamu Mzee Heri zaidi, basi
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Ngoja.
utaniacha nizungumze, hutoniacha?
Mbona nyuma nifunga funga? Wewe mwangu anzuia kitu gani?
Hakuna neno.
Si unataka kujua ukweli? Nikikwambia ukweli, hakikisha ndoa yako itaharibika. Kama unataka kujua ukweli, uhakikishe ndoa yako itasambaratika. Unataka kujua ukweli? Eh?
Ndio. Nataka nijue ukweli.
Sawa. Mimi nakwambia ukweli.
Ngoja kwanza.
Mama, kwani kuna nini kinaendelea hapa? Mbona kama mnatufunga funga? Kwa sababu najua hili tatizo lilitokea kwangu mimi kwenye ndoa yangu. Lakini sasa naona sielewi kinachoendelea.
Unataka kuendelea kujua ukweli? Haya mambo yote, chanzo cha haya mambo yameanza wakati mama yako alipokuja kwa babu yangu. Je, unataka kuendelea kujua ukweli?
Mama yangu mie?
Alipokuja kwa babu yangu ndio chimbuko na kitovu ya haya mambo yote jinsi kutokea. Na kuuliza tena, unataka kuendelea kujua ukweli?
Ndio, nataka nijue ukweli.
Usijali. Sasa cha kukwambia, mimi naomba ukamate hayo tu. Ukitaka kujua ukweli zaidi, ukitaka kujua ya ndani, basi mkweo anajua kila kitu. Malizana na mkweo, atakwambia yote hayo. Mimi naenda zangu. Lakini
Mankwe, usijinamia chini. Nataka uniambie hasa kitu gani kinachoendelea kati ya haya mambo yote yanavyozunguka zunguka. Kuna kitu gani kikubwa kinachoendelea? Kwa sababu ugomvi wote mpaka imemfikia hatua Mungu kwenda kwa waganga. Shida mimi kuongeza mke na kutaka mwanao ni muache. Naja hapa yajazuka Mzee Heri, yajazuka ya mamangu marehemu kwenda kwa babu yangu. Maana yake kitu gani? Kuna kitu gani kinachoendelea? Usinyamazie kimya na kuuliza mie mamkwe. Kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Mama, si unaulizwa lakini kuna kitu gani? Mimi mbona sielewi kitu?
Kwa shida zote za jamii baada ya kuongeza mke. Ukienda kwa mganga ni mwache mwanao. Sasa hivi yaje kwa yaje Mzee Heri. Haja la Mzee Heri na jala mamangu kwenda kwa babu mganga. Kuna kitu mwanificha. Bibi wewe na mama yako. Bibi wewe na mama yako. Nawapa usiku huu mmoja tu, kesho kukicha asubuhi ni hapa. Kukicha kesho asubuhi ni hapa, lazima munambie ukweli.
Mama, kitu gani hichi kinaendelea? Mimi mbona sielewi kitu mama? Eh? Sasa mama unaenda wapi?
Hebu tuende.
Hebu subiri kwanza.
Hebu tuende, nitakwambia yote, ni twende ndani.
Sasa mama.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.